Katika kuhakikisha inawafikia wananchi kwa wakati, Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi imesema imejipanga vyema kuwafikia wananchi kwa wakati, huku siku ya Ijumaa ikitengwa kama siku maalumu ya mlipa kodi. Mkuu wa kitengo cha kodi kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi, Denis Masami, amesema hayo jijini Dodoma na kuongeza kuwa kupitia hatua hii ya utoaji wa elimu kwa wananchi imeendelea kuleta tija licha ya kuwepo kwa changamoto ndogo ndogo. Hii ni RSM Media. Naitwa Rahim Shaban, endelea kusubscribe kupitia RSM Media, Facebook, Instagram pamoja na Twitter.
Wizara imetenga siku maalum ya mlipa kodi, inaitwa siku ya Ijumaa, ni siku ya mlipa kodi ya pango la ardhi. Kwa maafisa wote nchini wanakwenda nyumba kwa nyumba kutoa elimu na kusambaza hati za madai, kuwakumbusha wadaiwa wa kodi ya pango la ardhi kulipa kodi zao. Hatua hii kwanza inalenga kutatua changamoto za ulipaji wa kodi ya pango la ardhi, lakini kuwa karibu pia na walipa kodi wetu. Lakini kingine ni kwamba tunatoa elimu, tunapata fursa ya kujua. Tumebaini vitu vingi wakati tunatoa huduma ya nyumba kwa nyumba. Kwa mfano, baadhi ya wamiliki nyumba zao au viwanja vyao ni vya urithi, wazazi walishafariki, kwa hiyo hawajui ni nani ambaye ni mlipaji. Kwa hiyo sisi kwenye kumbukumbu zetu bado tunatambua jina la marehemu, lakini kumbe miliki ile ilishahama imekwenda kwa watoto au kwa warithi. Kwa hiyo kwa hatua hiyo tunatoa elimu na kuwakumbusha kwamba transfer ya namna hiyo, uhamisho wa miliki wa namna hiyo sio wa gharama, ni uhamisho ambao ni wa lazima, na ni vizuri kufanya uhamisho ili kwenye kumbukumbu zetu tuwe na mmiliki halali na tuwe tunajua ni nani anawajibika kulipa kodi ya pango la ardhi. Lakini ziko changamoto. Kwa mfano, changamoto nyingine ni kwamba wako ambao wanachanganya kati ya kodi ya majengo na kodi ya pango la ardhi. Lakini kupitia hatua hii ya elimu ya mlipa kodi kila siku ya Ijumaa, tunatoa tafsiri sahihi na tunatoa tofauti kati ya kodi ya pango la ardhi na kodi ya majengo. Na nichukue fursa hii kusema kwa kifupi, kodi ya pango la ardhi inatozwa katika kipande cha ardhi kilichopangwa na kupimwa na kilichomilikishwa, na ni kipande cha ardhi. Dhana ya upangaji inatokana na kuwa ardhi yote ni mali ya umma, iko chini ya Mheshimiwa Rais ambaye ndiye mdhamini kwa niaba yetu. Kwa sisi wote tuliokalia kipande chochote cha ardhi ni wapangaji, hivyo tuna wajibu wa kulipa kodi ya pango la ardhi. Lakini kodi ya majengo ni kodi inayotokana na maendelezo juu ya jengo, na kwa sasa inatozwa kupitia RUCU, kupitia mfumo wa umeme. Hivyo tunawakumbusha wananchi wote waendelee kulipa kodi ya pango la ardhi, vile vile waendelee kulipa kodi ya majengo kupitia RUCU kama ambavyo serikali imerahisisha ukusanyaji wake. Kituo chetu cha huduma kwa wateja, call center, inayo namba maalum. Namba hiyo inatuwezesha kuwapigia wateja wetu, lakini na wateja wetu kutupigia ili kutatua changamoto mbalimbali. Namba hiyo ni 0752537281. Kupitia namba hii wateja wanaweza wakapiga simu tukatatua changamoto zao, changamoto zote zinazohusiana na masuala ya ardhi. Tunao maafisa waliofundishwa wanaojua kutoa huduma na wanaojali wateja, na kupitia namba hii tunawakaribisha wananchi wote watumie fursa hii ya kupata elimu juu ya masuala ya ardhi.